Uamuzi kuhusu iwapo mahakama ya rufaa itatupilia mbali agizo la mahakama kuu kuhusu kusitishwa kwa shughuli ya uteuzi wa jaji mkuu utatolewa hapo kesho. Mahakama Kuu ilisitisha uamuzi kuhusu nani atakayekuwa jaji mkuu na vile vile kuwapiga msasa wanaotaka kuwa majaji wa mahakama ya upeo.
Vuta ni kuvuta ilishuhudiwa katika mahakama huku Wakenya wanne Memba Ocharo, Dolphin Nafula, Philip Mushiri na Damaris Ndirangu wakitaka mahakama ya rufaa kutupilia mbali hatua ambayo JSC ilikuwa imefikia katika shughuli nzima ya kuwapiga msasa wanaotafuta kumrithi David Kenani Maraga kama jaji mkuu. Kulingana na hoja yao iliyowasilishwa na wakili Danstan Omari, mwenyekiti wa vikao hivyo Profesa Olive Mugenda amekalia kiti hicho kinyume na sheria kwa kuwa kitimoto hicho kinapaswa kuwa cha kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa kuhusiana na shughuli ya msasa wa jaji mkuu.
The allegations and the issues of contravening the law and the constitution started when the interviews were starting.
Kujumuishwa kwa Patrick Gichuhi katika vikao hivyo kuwakilisha tume ya huduma kwa umma PSC nako kumetajwa kuchenga sheria, huku hoja hiyo ikimtaja kama mgeni katika kikao hicho.
Once that candidate is appointed, Article 168 comes to play. The courts cannot remove that Chief Justice unless somebody files a petition to the same JSC.
Kulingana na mawakili hao, zoezi nzima la kumtafuta atakayemrithi David Maraga limejaa dosari, na iwapo mahakama haitaweka breki, basi Wakenya huenda wakapoteza imani na mahakama kwa jumla. Majaji wakiongozwa na Roselyn Nambuye watatoa uamuzi wao hapo kesho, na iwapo wataamua shughuli hiyo iendelee, basi iwapo kuna mtu atakayetaka jaji mkuu aondolewe, itamlazimu kufuata kipengee cha 168 ambacho kitamuhitaji kuandaa hoja na kisha rais kuteua jopo la kumchunguza jaji huyo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.